Na hata mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So ambia Mungu mahali pale akatende, ambia Mungu akajidhihirishe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu mahali pale akajidhihirishe katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika hiyo huduma, katika hiyo nyumba, mwite. Bwana Yesu asifiwe. Naye ataenda kutenda na ataenda kujidhihirisha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Maanake ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Usinyamaze, itana, itana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke aliyekuwa mahali pale anatokwa na damu miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Hakujua, hakujua. Na katikati yayo makutano, ulikuwa mkutano mkubwa, ulikuwa mkutano wa watu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa umesongamana sana. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia tu, akaingia tu, akagusa vazi la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ugonjwa wake, kutokwa na damu kwake kukakoma, kukaisha. Bwana Yesu asifiwe. Imani, imani ile Bartimayo alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile alikuwa nayo mahali pale, akapona, akakuwa na ile ugonjwa wake kukoma ama kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imani, imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuwa pale, tulikuwa kwa Bartimayo. Alipokuwa mahali pale anazuiliwa asije akaitana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwa mahali pale wanampinga wasije akaita Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naye alikuwa ashajua uponyaji wake ushafika mahali alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa hakuwa anaona. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa hakuwa anaona, lakini katika hayo makutano, Bwana Yesu asifiwe, akasikia Yesu anapita. Akasikia anapita mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akamwita Yesu Mnazareti, mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nimekwambia itana. Haleluya. Itana siku ya leo. Ilo jambo mahali pale unasema kana kwamba imeshindikana. Itana siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Itana siku ya leo mahali pale. Na Mungu ataenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Itana. Unataka kuona. Unataka Mungu atende katika huduma lako, katika nyumba lako. Bwana Yesu asifiwe. Itana, ataenda kutenda. Ataenda kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelekea sasa shule zinafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anza kumuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anza kumuita sasa. Anza kumuita. Ambia Mungu tunaelekea hii na hii. Anza kujidhihirisha Mungu sasa katika hii anga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambia Mungu mahali pale aanze kujidhihirisha. Ambia Mungu mahali pale aanze kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwanza unamtanguliza. Bwana Yesu asifiwe. Umuta Yesu asifiwe. Utainuka kweli? Ha? Hautainuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiinua sauti yako na kupasa sauti yako, Bwana Yesu asifiwe, na kumwambia Mungu sasa hii imefikia ni wewe sasa ukachukulie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bartimayo alikuwa na imani kubwa sana. Alikuwa na imani kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, mwalimu wangu, nataka tu nione. Nataka nipate kuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tu nipate kuona. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akamjalia. Yesu akamjalia, akapata kuona. Bwana Yesu asifiwe. Akapata kuona. Akarukaruka, akatembea na wao njiani mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akatembea na wao, akafunguliwa, akaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu mahali pale akatawale na akajidhihirishe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipofu mahali pale alikuwa kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akazaliwa mahali pale akiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza, ni dhambi gani huyu mtu ametenda? Ni wazazi wake ama ni yeye? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini akawaambia mambo ingine inatendeka ndio nguvu ama uwezo wa Mungu mahali pale ukadhihirike. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na dhambi alikuwa ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna makosa alikuwa amefanya. Hakuna kitu alikuwa amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio nguvu ama uwezo wa Mungu mahali pale ukadhihirike ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio nguvu za Mungu mahali pale zikadhihirike ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na akakuwa na hali mahali pale ya kuambiwa ende ukaoge ule mto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na akakuwa na hali ya kuona. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ingine mahali pale inataka Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ingine mahali pale inataka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haitaki mawazo yetu, haitaki fikira zetu. Haleluya. Inataka tu Mungu mahali pale umtangulize Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inataka tu umtangulize Mungu, mwambie Mungu hapa imefikia ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa imefikia Mungu, nataka unifanyie hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaambia Mungu hata katika njia niendeazo, naomba Mungu mahali pale ukazitakaze. Naomba Mungu ukajidhihirishe. Bwana Yesu asifiwe. Usiende tu kwa fikira zako. Usiende kwa mawazo yako, maanake hutafika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati unaenda wewe mwenyewe unasikia unaenda ndio, lakini unafika pale unakwama. Bwana Yesu asifiwe. Ama unafika pale ile nguvu ulikuwa nayo inakuishia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akikutangulia, haleluya, utakuwa na hali mahali pale ya kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na hali ya kusonga mbele. Haleluya. Hautaona hizo vikwazo, hautaona hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na hali mahali pale ya kusonga mbele na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Petro tuliambiwa siku ya Sunday walikuwa katika kile chombo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaambia Yesu, Bwana Yesu asifiwe, kama anaweza akaingia wapatane katika ile bahari. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia njoo. Bwana Yesu asifiwe. Na akaingia. Alipoingia mahali pale, Bwana Yesu asifiwe, na mawimbi yalikuwa mengi, bahari ilikuwa na mchipuko, ilikuwa inainuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na akaingia na akaenda, akaenda. Lakini alipofika pale katikati, sijui alikuwa amefika katikati ama alikuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akakuwa na hali ya kuangalia nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameenda ndio, alikuwa ametembea vizuri ndio, lakini alipofika pale akakuwa na hali ya kuangalia nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na akienda hakuwa hizo misukosuko zilikuwa ndio, lakini hakuwa anaziona. Alipoangalia nyuma, bahari ikaanza, upepo ukaanza kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Akaanza ile kuongopa. Akaanza ile kuongopa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama imani yake mahali pale ilimuishia. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye mwenyewe ndio alisema, nataka mahali pale kuja mahali uliko. Kuja kwako mahali uliko Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usikuwe na hali ya kuogopa. Usikuwe na hali ya kuangalia nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Songa na mbele tu. Haleluya. Songa na mbele, atajidhihirisha mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Songa na mbele, ataenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anatenda. Anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na anajidhihirisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia Yeremia, niite nami nitakuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Niite tu nitakuitikia. Nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hata sisi siku ya leo mahali pale, ilo mahali pale unaona haliwezekani, pasa sauti yako kama Bartimayo, mwite. Hiyo tu unaona mahali pale imeshindikana. Hiyo maombi unaona ni kana kwamba unaona unaomba ni kama ifiki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ombi unaomba unaona kana kwamba ni kama ifiki. Bwana Yesu asifiwe. Pasa sauti yako, mwite, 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 atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwite, atasikia na ataenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Maanake Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mtenda miujiza, ni Mungu mtenda maajabu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ataenda kujidhihirisha na ataenda kutukuka akiwa mmoja wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa hivyo mahali pale usije ukafa moyo, na usije mahali pale ukaona mahali pale hayawezekani. Bwana Yesu asifiwe. Yanawezekana kwa Mungu. Haleluya. Yanawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anayefanya mahali pale vipofu wanaona, anayefanya mahali pale viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa yanapona. Bwana Yesu asifiwe. Ako na uwezo Mungu wetu siku ya leo. Haleluya. Ako na mamlaka siku ya leo mahali pale ya kutenda na kujidhihirisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Akasema ombeni, tafuteni na mkabishe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ombeni, tafuteni na mkabishe kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gani hilo uliloliomba kwa Mungu ambalo hakutenda? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ulimtafuta lini akakosa kuonekana? Ulibisha kwake lini akakosa kufungua? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muombe. Muombe, ukabishe kwake, ataenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi hatujabisha, ni sisi hatujamuita kama Bartimayo, ni sisi hatujapasa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi tumekubali kunyamazishwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni sisi tumekubali tunyamazishwe na maadui. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi tumekubali mahali pale wale wanaotuonea, wanaotuinukia. Haleluya. Watunyamazishe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usinyamaze. Pasa sauti yako. Muombe. Bisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bisha kwake. Bisha kwake. Anangoja tu tubishe kwake tu. Anangoja tu. Ni sisi hatujabisha kwake. Ni sisi hatujamuomba. Haleluya. Ni sisi hatujaomba. Hilo jambo mahali pale halijatimia kwetu. Ni sisi hatujaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi hatujamuita. Anangoja tu tumuombe tu. Anangoja tu tumulilie tu. Anangoja tu mulilie tu. Ukiwa umefunja funja huyo moyo wako, ukiwa umebonda huyo moyo wako umebondeka. Bwana Yesu asifiwe. Anangoja tu. Anangoja tu mulilie. Anangoja tu muite. Haleluya. Anangoja tu hiyo tu. Hakuna kitu kingine. Naye mahali pale akakuwe na hali ya kutenda na akakuwe na hali ya kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Manake Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo, nguvu na hata mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mahali pale ni kuona uoni. Nimekwambia si lazima mahali pale ukue uoni ile physical. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo iko hapo ndani. Kuna mambo iko hapo imejificha, nimekwambia ni wewe unaijua. Bwana Yesu asifiwe. Muite. Utaenda kuona. Muite. Utaenda kuona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo njia unaona ikiwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ataenda kuifanya mahali pale ikuwe straight. Bwana Yesu asifiwe. Ataenda kunyoosha. Ataenda kunyoosha tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ataenda kuondoa hayo mapito. Ataenda kuondoa hayo mambo ambayo yanakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Manake Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo, nguvu na hata mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Anatenda. Ni wa haki, anatenda. Anatenda kweli mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Anatenda kweli. Anatenda katika haki ukimuita. Anatenda katika haki ukimuita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekwambia ni sisi hatujamuita. Ni sisi hatujamuomba, ni sisi hatujabisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tubishe tu. Jaribu tu mbishe kwake tu. Jaribu tu mbishe kwake tu. Haleluya. Atakupokea. Atatimiza haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Atatimiza tu haja ya moyo wako mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na ataenda kuonekana akijidhihirisha katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Usije ukafa moyo. Usije ukakosa tumaini. Muite, itana. Itana. Yesu, Yesu, Yesu. Itana kama Bartimayo. Yesu, Yesu, Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, Yesu. Ili limekuwa namna hii. Ili limekuwa liendi sawa. Muite. Atasikia na ataenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Manake Mungu wetu ni Mungu mwenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu mwenye uwezo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Paulo na Sila wakamuita, wakamuomba katika ile gereza walikuwa wamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakamuita, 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 wakamuomba, wakamusifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakamusifu mpaka hiyo misingi, hizo ukuta, haleluya, zikaboromoka, zikavunjika vunjika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka zikawaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakakuwa huru mahali pale. Shadraka, Meshaki, Abednego, Bwana Yesu asifiwe. Walipotupwa pale katika ile tanuru ya moto, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walichomeka. Walichomeka. Walichomeka kweli? Hawakuchomeka. Hata miali ya moto haikuanguza. Kala moto alikuanguza mahali pale. Sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Walisema tutamuita huyu Yesu. Tutamuita huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutamuita huyu Yesu.
Hatutamuita mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hatutamuita mtu mwingine, tutamuita huyu Yesu. Tutapasa sauti zetu tukamuite huyu Yesu. Tutapasa sauti zetu tukamuite huyu Mungu. Na tunajua mahali pale ataenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakaokolewa katika ile tanuru ya moto, wakaokolewa wakatoka wakiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakaona Mungu na wakashuhudia ukuu wa Bwana. Wakashuhudia ukuu wa Bwana mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini siku ya leo mahali pale sisi tusimuite Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini siku ya leo mahali pale matatizo inapokuja tusimuite Mungu? Kwa nini matatizo inapokuja tusimulilie huyu Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tumulilie tu. Tumulilie, tumuite. Ataenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ataenda kujidhihirisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ataenda kuonekana akitenda. Haleluya. Bisha kwake. Usichoke na kubisha kwake. Usikose na kumuita. Itana kama Bartimayo. Itana tu atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ijapokuwa watu watainuka wakunyamazishe, wakuulize ni Mungu mgani, wakuulize umeenda hii haijatendeka, umekaa sana pale hii halijatimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umefanya katika hiyo madhabahu, umeenda umefanya hivi na hivi na hivi na hili halijatimia. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali wa kunyamazisha. Usikubali wa kunyamazisha. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali wa kuweke chini. Wewe ndio unayejua ule Mungu unayemtumikia. Wewe ndio unayejua ule Mungu mahali pale aliyekuita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Lakini ukikubali hizo sauti usisikie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana hizo sauti hazikuangi sauti mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye amezisikia anaweza akakwambia hazikuangi sauti mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Zinakuanga sauti za kuweka chini, sauti za ku make sure mahali pale haujasimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Sauti za ku make sure mahali pale hautasimama tena, ziache zimekuweka chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini siku ya leo usikubali zikuweke chini. Pasa sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Pasa sauti yako kama Bartimayo, umwite, atasikia akiwa amejaa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na ataenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ataenda kujidhihirisha katika jina la Yesu. Ana akaomba, akaomba, akaomba katika madhabahu ya Bwana. Akaomba, akaomba, akaomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaomba, akaomba, akaomba mwaka kwa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumekuja leo, siku ya leo tumeomba, na ndio Mungu hajatenda ile ulikuwa unataka atende. Umesema hiyo kanisa sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Umeomba leo hata lizaa halijaisha. Umesema hapana, Mungu hajanitendea. Bwana Yesu asifiwe. Unasema hapana, huko sirudi tena, sijaona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na subira. Kuwa na subira. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na uvumilivu, ataenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na subira, kuwa na uvumilivu, ataenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ana alikaa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ajili ya kuchekelewa, kwa ajili ya vicheko za Penina. Bwana Yesu asifiwe. Kumudhihaki, kumuonea, kumutusi. Lakini haikufanya asije akamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haikufanya asije akamuita Mungu ama asije mahali pale akaenda katika madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alizidi kwenda. Alizidi kwenda tu. Alizidi kwenda kutumika mahali pale. Alizidi kwenda tu kumwomba Mungu, kumwinua Mungu, kumulilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku moja Mungu akatenda ile ombi mahali pale aliyokuwa analiomba la kupata ule mtoto Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakuwa na hali ya kutenda. Mungu akakuwa na hali ya kujidhihirisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haijalishi limechukua muda mgani. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi limeenda muda mgani mahali pale. Muite, ataenda kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Muite tu, muombe, ataenda kutenda. Haleluya. Ataenda kujidhihirisha. Ataenda kujidhihirisha, ataenda kutenda. Haijalishi ni nyumba unalilia, haijalishi ni watoto unalilia, haijalishi ni huduma unalilia. Bwana Yesu asifiwe. Muite, ataenda kutenda na ataenda kujidhihirisha katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Maanake Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Kwa hivyo usichoke na kumuita, usichoke na kupasa sauti yako mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kama Bartimayo. Bwana Yesu asifiwe. Hakutaka kunyamazishwa, hakutaka kujua.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliita tu, aliita Mungu tu. Yesu Mnazareti, mwana wa Daudi, naomba unirehemu, naomba unirehemu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nimekwambia ni ibada kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu tu utoke hapa na kitu. Jaribu tu utoke na kakitu tu. Usikuwe umetoka kule mbali urudi hivyo. Jaribu tu utoke na kakitu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni hiyo kuona ya Bartimayo tu. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu tu utoke na kakitu tu. Usitake utoke vile umekuja. Jaribu tu utoke na kakitu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ataenda kukutendea na kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa uko na upofu. Si lazima mahali pale ukuwe ni ule upofu mahali pale ambao hauoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunacho kitu kiko pale katika anga yako. Kunacho kitu kiko pale katika nyumba lako, katika hiyo nyumba, katika hiyo ndoa, katika hiyo huduma mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho kinaachilia ule upofu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo mahali pale ambia Mungu akakuondolee. Mwambie Mungu sasa nataka huu upofu ukaondoke. Ambia Mungu sasa nataka nikakuone. Karibu sana baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu mahali pale ataenda kujidhihirisha na kutenda makuu yake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. So siku ya leo mahali pale mwite Yesu mwana wa Daudi kama Bartimayo mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ataenda kuonekana akitenda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na ataenda kujidhihirisha na ataenda kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa umeingia hapa na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Umeingia hapa mahali pale na vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ambazo unataka Mungu akakuondolee. Umeweza kuwa mahali pale umeingia ukitaka Mungu akatende jambo fulani, atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani ataenda kutenda. Kwa imani ataenda kujidhihirisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So mahali pale muamini Mungu na umtumainie na umuite. Ataenda kutenda na ataenda kujidhihirisha katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen.